Katika kijiji hiki. Na huyo pia atakuwa malkia.
Nimekuelewa.
Na jina la Makombo mwite Ndiena.
Nimekuelewa. Pole sana. Pole.
Siponi dada.
Pole. Nitakuelewa. Pole sana. Mungu wangu. Mama Kombo. Mama Kombo.
Amekufa. Bebe au tupeleke taarifa?
Tupeleke taarifa. Tupeleke taarifa.
Basi twendeni. Taarifa.
Aha.
Kamwene.
Kamwene.
Mfalme. Tumejaribu kumfuatilia mke wa mzee Makombo, lakini kwa bahati mbaya tumemkuta tayari ameshakufa, lakini wakati tayari ameshajifungua.
Sasa cha kufanya, Panza na mwenzako mchukuani muende kijiji cha pili, mkatafute mama yeyote mjamzito, hakikisha mnamleta hapa haraka. Na nyinyi Mwena na mwenzako mwende mkamchukue mtoto aliyejifungua mke wa Makombo, mumlete hapa. Sawa? Kimbia! Sawa, sasa mkamfungie chumba cha mwisho, alafu mkamwambie taarifa mshauri, kesho nitafanya mazishi. Sawa?
Sawa mfalme.
Sawa sawa.
Najua unaumwa, alafu mimi sitaki upate tabu. Unapotoka ndani natakiwa uniambie. Eh? Eh? Natakiwa ukumbuke masharti ya mganga aliyokupa. Sawa? Utapona.
Hivi mama, baba bado hali yake haijakaa vizuri kabisa.
Ni kweli hali ya baba yako sio nzuri, na kadri siku zinavyokwenda hali yake inazidi kuwa mbaya.
Mganga amesemaje?
Kuhusu mganga, amesema tumfariji tu, lakini hana matumaini ya kupona, ila tunamdanganya kama vile tunampa matumaini, lakini hataweza kupona.
Hivi mama, tunashindwa kutafuta waganga wa vijiji vyetu tatu ili waje kumsaidia babako.
Lakini kumbuka, mganga ambaye tunamtumia ni mganga mkubwa, ni tabibu ambaye vijiji vyote vinamtegemea, mpaka amefikia kwamba kusema huyu mtu hatoishi. Ameona mbali. Cha msingi kumtia tu moyo na matumaini basi.
Nenda, nitakufuata baadaye.
Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, Sina.
Be.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Nyanjige yupo?
Ah, Nyanjige ametoka.
Ametoka. Na mama?
Na mama wote wametoka.
Wametoka.
Eh. Vipi kwani?
Hamna. Hamna kitu. Hivi unafahamu kwamba wewe hapo unakoishi sio kwa mamako?
Mimi?
Eh.
Hapana.
Hivi kuna siku tulikuwa natoka hapa nyumbani, tulikuwa tunaenda kisimani na Nyanjige. Nyanjige alishawahi kunisimulia historia yako ya maisha. Akaniambia kwamba mamake kuna siku alishawahi kwenda msituni. Akadai kwamba wewe mamake alikuokota msituni.
Sina, hapana. Hapana, Sina.
Kweli?
Hapana.
Kweli?
Mimi niokotwe msituni?
Ndiyo. Na hata hivyo mimi nikaona kama vile Nyanjige labda ananidanganya, nikajaribu kumuulizia mamangu. Mamangu naye akanihakikishia kwamba wewe kweli uliokotwa msituni.
Sina, hapana.
Kweli? Yaani mimi sikutanii.
Ah, Sina, hapana. Mimi siwezi kuokotwa msituni, Sina.
Kweli?
Ah, mimi siamini.
Hapa kijijini watu wote wakubwa wanafahamu hivyo.
Lakini mbona mimi sikuwahi kusikia hata siku moja?
Sasa nakwambia jaribu kumuulizia. Mimi naenda. Kwa heri. Bye. Usikie.
Ndiena. Ndiena mwanangu.
Sema mama.
Ndio. Ndiena, mbona umechelewa sana? Hebu kanikorogee uji. Mbona umechelewa sana leo kupika mwanangu?
Ah, kuna kazi tu nilikuwa nafanya mama. Naenda
Ah, ndio nikorogee uji. Afu usiweke sukari.
Inaniuma.
Sawa mama, lakini mama, samahani kama hautojali.
Kuna nini?
Kuna kitu nilikuwa nahitaji kukuuliza mama. Hivi mama, mimi ni mtoto wako kweli wa kunizaa?
Diena, kwani unaniuliza hivi?
Nakuuliza hivyo kwa sababu mama, leo alikuja Sina hapa akanieleza kila kitu mama kuhusu maisha yako. Akanambia wewe sio mamangu mzazi.
Eh? Diena, usisikilize maneno ya watu. Mimi ni mama yako na ndio nilokuzaa kabisa. Hivi nikuulize, tangia umeanza kuishi hapo umeona mtu yoyote ambaye wewe anakulea? Diena, mimi ni mama yako. Umekaa tumboni mwangu miezi 9.
Sawa, lakini kinachoniuma zaidi, naambia wewe umeniokota msituni.
Hapana. Yaani nilivyomzaa Nyanjige ndio nikaja nikajifungua wewe. Hata ukitaka nikuonyeshe vitu vyote ambavyo wewe ulikuwa unavitumia kipindi uko mdogo. Nepi na nini kila kitu.
Sawa, lakini mama, mimi nilijisikia vibaya sana.
Diena. Hapana Diena, kuwa na amani, mimi ni mama yako. Usiniongezee vitu vingine. Kumbuka mimi naumwa hapa. Kanikorogee uji Diena.
Sawa.
Usisikilize maneno ya watu. Usichanganye vitu viwili, naumwa. Sawa?
Sawa.
Kanikorogee uji.
Sawa mama.
Ehe, sina fani nimekuona. Njoo, njoo, njoo hapa. Njoo.
Kamwene mama.
Kamwene kasalimie kwenu huko. Na shida na kamwene yako mimi? Wewe umetoka kwenu vimiguu vyako nyatu mpaka nyumbani kwangu kuja kusema umbea. Ulifuata nini?
Kwani mama nimeongea nini?
Wewe ni wa kumwambia Ndiena kwamba mimi sio mamake nilomzaa. Yanakuhusu, umetoka kwenu kuja kuongea umbea nyumbani kwangu. Sipendi.
Basi mama, naomba nisamehe.
Nikusamee kitu gani? Sitaki ufike nyumbani kwangu tena kuja kuniharibia familia yangu. Na kitu nitakuja kukufanyia wewe. Utakijua kasa kichomnywa kanga manyoya.
Mwanangu,
Naam baba.
nimekuita hapa, kuna mambo nataka nikwambie. Mimi baba yako ninaumwa sana, hali ya afya yangu ni mbaya sana. Kwa hiyo
Kamwene.
Kamwene, naona ni tabu sana kuendelea kuishi duniani hapa. Kutokana na hali yangu ya afya kuwa mbaya, ufalme huu nilionao nataka nikukabidhi wewe mwanangu. Lakini utaratibu, huwezi kuwa mfalme bila kuwa na mke. Ukishakuwa mke wako akishakuwa malkia na wewe ukiwa mfalme, naomba umheshimu sana mama yako huyu hapa. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa baba. Tutamheshimu, nadhani na yeye atamheshimu. Na kumbuka baba, sitoweza kufanya chochote katika ufalme wa kwangu mimi bila kupata ushauri kutoka kwa mama. Yeye anajua vingi sana kuliko sisi, na yeye anajua vingi sana kuliko mtu mwingine ambaye atakuwa karibu ya kwangu mimi. Nitapata ushauri wake kwa ajili ya kuongoza kijiji hiki, na nitapata ukarimu wake, na atanishauri vingi sana, na mimi nitafaidika katika ufalme wangu.
Sawa.
Na kuahidi sitoweza Kumsumbua wala sitoweza kumnyanyasa kwa kitu chochote.
Sawa sawa.